Ijayo iwapo serikali haitalipa deni ya shilingi bilioni 1.6 kwa taasisi ya kimataifa ya chanjo Gavi. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Kutoka mwezi wa Julai mwaka huu, huenda mamilioni ya watoto wanaotaka kuchanjwa wakajipata taabani iwapo serikali haitatekeleza wajibu wake wa shirika la kimataifa la Gavi kwa kutoa shilingi bilioni 1.6 zinazohitajika kufadhili usambazaji wa chanjo za watoto. Hii ina maana kuwa kutakuwa na ongezeko katika idadi ya vifo kati ya watoto pamoja na ongezeko katika magonjwa yanayoweza kuzuiwa kama polio, measles na pneumonia.
Gavi has had to write to remind us to make good our promise. I think that does not speak well of us as a country.
One of the challenges that we foresee is if Kenya doesn't honor the Gavi co-financing obligation by the end of June this year, one of the implications would mean that Kenya will not get the Gavi financing by the 1st of July.
Ni 1% tu ya fedha za matumizi ya serikali ndiyo inafadhili sekta ya afya, ishara tosha kuwa taifa la Kenya bado linategemea sana msaada kutoka mashirika ya kimataifa ikiwemo Gavi. Ila Gavi inapania kusitisha ufadhili wake nchini ifikapo mwaka 2029. Bila ufadhili wa Gavi, chanjo huenda zikagharimu 4% ya fedha zinazotumika katika sekta ya afya.
Nobody is looking at immunization to be able to say that this is so critical to the health of our children, so it should never be touched. So when there's a supplementary budget, that affects the allocation to immunization.
Mwaka huu taasisi ya Gavi imetenga shilingi takriban bilioni 1 kufadhili utoaji chanjo, hii ikiwa ongezeko kutoka shilingi milioni 970 iliyotengwa mwaka jana. Ila ufadhili huu unatazamiwa kupungua kwa miaka ya usoni mpaka mwaka 2028 ambapo watatoa mchango wao wa mwisho.
If we are locked out of the procurement, of the distribution, and we are not ready, it is a catastrophe.
Taifa la Kenya limesemekana kuwa miongoni mwa mataifa yanayojizorota kutekeleza bajeti thabiti ya chanjo, bajeti hiyo ikipungua kutoka shilingi bilioni 14.3 mwaka wa kifedha 2021-2022 mpaka shilingi bilioni 4.6 mwaka wa kifedha 2024-2025.
If you do a trend analysis over the last 5-6 years, you will see that sometimes we go up, sometimes we go down.
Kulingana na shirika la UNICEF, kila mtoto anahitaji shilingi 4142 kwa chanjo. Vilevile, gharama ya chanjo nchini inakadiriwa kupanda kutoka shilingi bilioni 1.2 kutoka mwaka 2023 mpaka shilingi bilioni 4.1 ifikapo mwaka 2029. Serikali ya Kenya huwa inafadhili chanjo za BCG, measles, rubella, tetanus, diphtheria, oral polio, hepatitis B na chanjo ya typhoid. Kwa upande mwingine, taasisi ya Gavi inafadhili chanjo za rotavirus, pneumococcal, HPV na chanjo ya homa ya manjano. Elizabeth Atieno, TV47.